Lakini unakuta kwaya mzima vimanywele feki, nywele sio zao, mara nyingi ni nywele za watu. Nywele hizi maperike ni nywele za watu, lakini wewe unazivaa na unajisikia fieri, unaona unapendeza. Haujui kama mtu huyo alikuwa ni mzinzi, haujui kama mtu huyo alikuwa ni kahaba, lakini wewe nywele zake unazivaa, na ndio maana wengi wenu wanaanguka na mapepo. Maisha yenu yaendelei, mnavaa dhambi mtupu.
Kwenye Biblia ameweka wigi lake pale na makeup yake pale. Mambo mengine mwanangu, kuna namna nyingi za kupendeza. Uwe makini sana kupendeza, na ndio maana roho ya maombi inakufa hivi hivi. Umebeba nywele za mhindi mmoja. Hii. Alikuwa na mapepo, alikuwa na mashetani,
Haujui kama mtu huyo alikuwa ni mzinzi, haujui kama mtu huyo alikuwa ni kahaba, lakini wewe nywele zake unazivaa, na ndio maana wengi wenu wanaanguka na mapepo. Maisha
alikuwa na vibwengo, alikuwa na bahati mbaya, alikuwa hazai, alikuwa hivi, unaweka kichwani.